Naam, ni furaha kwa wapenzi wa soka hapa Tanzania, ni furaha kwa wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Tayari wako hapa, tuko hapa Ngaiza TV kwa ajili ya kukuletea live yanayojiri hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ni kuelekea sherehe za ubingwa ama sherehe ama pati la kibingwa la Young Africans ambalo linafanyika hapa leo. Ni kukabidhiwa ubingwa wao wa 30, ubingwa wao wa 30. Tayari wako hapa mashabiki mbalimbali katika majira haya ya mapema, na kombe litazungushwa kama unavyoona kwa helikopta, na tayari mashabiki mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kuisemea klabu yao, na tayari kama unavyoona helikopta iko juu kabisa, helikopta ipo juu kabisa, inazidi kuzunguka maeneo haya ya Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kama unavyoona ipo kombe hilo la NBC Premier League. Mashabiki ni wengi kweli kweli, na uendelea kufuatilia Ngaiza TV kwa ajili ya kukuletea makala na taarifa mbalimbali za kimichezo zaidi. Chopa la kibingwa linaendelea kuwa hapa Benjamin Mkapa.
Hata uwanja wa ndege, anaweza kaondoka kaenda hata Masaki kutalii, anaweza kaondoka kaenda hata kwao kusalimia, kaondoka kwenda wapi? Kwanza eleweni ligi imeisha.
Magoli kwa wananchi kwao.
Ngoja. Kwanza ligi imeshaisha. Mpaka sasa hivi bingwa Yanga. Tunasubiri mechi ya kesho kutwa tumalize ligi. Tayari ubingwa mimi ninao. Na tunasubiria tu tukacheze fainali mnamo tarehe 2 kule Zanzibar kwa wapanda maboti. Baada ya hapo ligi imesha calm down. Kwa hiyo tutakuwa mtaani. Sasa kila mchezaji anakuwa na uhuru wa kwenda familia kusalimia wazazi, baba, mama, mtoto. Sasa Aziz Ki anakwenda wapi? Yaani unaona gari la mshahara linakuja nyumbani kwako, alafu ondoka unaenda wapi?
Utajuaje kama hili ndio gari la mshahara?
Yanga katika Tanzania hii hakuna klabu yenye pesa nyingi kama Yanga, na hakuna klabu yenye makombe mengi kama Yanga. Tena makombe yote ya Golden Denifu. Hivi unafikiri mpaka Mama Samia Suluhu Hassan kuja kutukabidhi kombe sisi akiambatana na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Philip Mpango na waziri mkuu? Hivi unafikiri swala la mchezo waulize walivyokabidhiwa kikombe chao cha watu wanne Zanzibar, alienda nani? Zaidi nimemwona waziri wa wanyama. Sasa unaona jinsi gani huo ndio tofauti wa watoto wa Mudi na sisi hapa. Na ndio maana yule amepost juzi anasemaje? Anasema Aziz Ki mkataba wako unakwenda kuita tunazoa tu. Anazoa kwenda wapi? Waambieni kwanza kabla hawajatamka swala la Aziz Ki kwenda kumsajili, waambieni wamalizane na akina Jobe, akina Chama, akina Kapombe, akina Inonga pamoja na Kibu Denis, pamoja na yule nani yule alitokaga Yanga kaenda kwao, ana kichwa kikubwa hivi ambao anategemea magoli ya penalti. Nani yule? Nani yule? Nani? Nani? Saido, waambieni wamalizane nao wale, kwa sababu mpaka sasa hivi watu hao wanaokutajia mimi wamegoma kusaini, na ndio maana wale watoto sasa hivi wamechanganyikiwa, wanaongea lolote nao wakuta. Sasa wale nawachukulia kama walevi. Hivi huyu mwamba aende wapi? Huyu mwamba unaambiwa familia yake yote ya Aziz Ki Yanga aende wapi? Yaani akavaa jezi nyekundu ambao timu misimu 10 yote haijui hata kombe la ligi kuu lina rangi ya namna gani. Mimi nabeba mara 10 mfululizo. Hebu angalia sasa hivi tunapotamba wananchi. Waulize wanyama sasa hivi wako wapi? Wako Arusha.
Na wanasema hilo kombe lenu ambao mtaleta na helikopta hilo ni ushamba.
Wanasemaje? Unajua wale matoto wale, mimi naiagiza Wizara ya Afya iwakamate watoto wa Mudi wote wafunge kamba kadhaa, waenda wakawacheki akili. Unaweza ukakuta fuse kama 5 kichwani zimelegea. Jamani, kombe linatembea na helikopta za kijeshi, alafu tuambia watoto wa Mudi. Sio hapa tu. Hapa baada ya kupiga lile gwaride lile, kabla hajamaliza mechi yao wanaenda kurukaruka kule Arusha, sio anagombea nini kule. Tunanyanyua helikopta, tunamwambia pilot anyanyue helikopta ile na chopa za kijeshi zile.
Ndio maana wameenda Arusha kwa sababu yenu.
Tunawafa. Sasa wewe dada, ngoja nakupigia mahesabu. Basi unajua wewe basi kimbinyiko kile. Mpaka Arusha masaa 9. Helikopta dakika kama 15 tuko Arusha kule. Na tunataka tuwategee kabla hajamaliza mchezo wao wa saa 10 ule, tunakwenda tunaenda kutia nanga pale, helikopta inazunguka. Sasa waliona kombe la Golden Denifu. Yaani ukisikia watu ambao wana wivu, watoto wa Mudi. Jamani, kwenye ligi tulikuwa wote, kwa nini tunavyokabidhiwa ndoo wakimbie? Si wangeenda kucheza hata JKT Mbweni pale Arusha, alafu angalau unavyohangaisha wale mashabiki. Arusha wanaenda kugombea nini kule? Kwa hiyo unaona jinsi gani ukizungumzia katika vitoto ambavyo vinazurura na kapula mjini havina maajabu yoyote, ni watoto wa Mudi. Kwa tuwaambie kama wanaona wivu na hawataka walione kombe, waambieni saa 10 tunafuata huko huko, tunaenda kusimamisha helikopta pale pale juu ya uwanja wa Sheikh Amani kule nani Arusha kule. Tunaenda kusimamisha kombe alione la Golden Denifu. Kombe hili ndugu yangu wanachukua watu wanaume waliokuwa strong na sio wavulana. Wavulana watupishe kwanza jamani. Hebu.
Kwanza ukizungumzia timu ya wanachama sasa hivi ni Yanga, ila ukizungumzia timu yenye mashabiki ni watoto wa Mudi. Pale hakuna mwanachama, wale wakina nani wale, wakina Kisugu wale wote wale, wakina Mzalamu wale wote wale, hamna hata kadi ya mwanachama pale shehe. Ukizungumzia kama kweli wana hela, kila siku tusinge kuona wanachukua kina Jobe, wanachukua kina Nyoka, yule mwingine mnamuita Nyoka nyinyi. Wasingekuwa na bei nafuu wale, tena watu wenyewe wanakuja kwa mkataba. Mgunda mwenyewe hajaja kwa mkataba hapa ndugu zanguni. Je, Mgunda hajaja kwa mkataba hapa? Nani yule Mgunda kaja kwa mkopo au uongo? Ametolewa Coast kula akija kwa mkopo, alipotolewa kula kaja huku kwa mkopo akamtoa akampeleka kwa madada, uongo? Kwa nini? Kwa njia ya vikoba. Kwa hiyo unaona jinsi gani timu ambayo inajipapatoa papatoa mpaka sasa hivi ni watoto wa Mudi. Hivi mtoto ambaye anasema anataka kugombea kombe, kama nafasi ya pili yenyewe sasa hivi inamshinda pale alipo. Muuliza sasa hivi, zamani mimi wakati nakuwa walikwambia Mashaka, hebu kwanza kuna duniani hapa kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Nilikuwa sielewa, sasa nimekuja kuwajua mabadiliko ya tabia ya nchi. Mtoto wa Mudi akugombea nafasi ya pili jamani. Watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi ya pili na washinda, poleni na mtuwezi, poleni.
Humu
Tukutane msimu ujao.
Gani?
wote watoto wenu fresh mwanenu.
Maana ni sawa, hiyo ni sawa, tukatai. Ni mtoto wetu, wa kulea kwetu, kama vile ni kwetu. Lakini yote kwa yote tunachotaka sisi kiatu.
Nachokitaka.
Huyo pili na tatu tuachie wenzetu. Sisi tayari. Sisi hata kama huyo Tabora akitufunga si fresh. Akitufunga fresh, ila asitufunge. Mpungo utaharibika.
Umeharibika. Kiatu ndo mnashika huku nacho.
Shida yangu mimi ni kiatu, kiatu, vingine kiatu.
Ah, hutaki chochote.
Sitaki chochote. Maana kama bingwa mimi ndio bingwa.
Unataka kiatu.
Kwa hiyo nataka kiatu.
Wewe hata wenzako wataki kuonea huruma.
Sasa huruma ya nini kaka? Huruma nini? Wote ni huruma.
Wapate upate vyote wewe.
Yaani hichi pesa ni kwa zamu. Unaelewa? Kutesa ni kwa zamu. Hata mimi niliteseka. Niliteseka. Kwa malipo ni hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usije miaka 10 watachukua kombe. Miaka 10. Kwani Bugatti kasemaje?
Miaka 10? Ah.
Bugatti kasemaje miaka ni miaka 10. Kwa hiyo tumeanza hivyo.
Ndio mmeanza.
Mara ngapi? Matatu. Ndio tunaenda hivyo.
Kwa bado 7.
Bado 7.
Wanawake mimi ndo asiwatakagi mambo haya haya. Baadaye utakuwa na presenter baadaye pale. Presenter hapo leo utakuwa mimi. Unalipua tu. Sasa hauna pia. Sasa hauna. Sasa sina nayo. Ushingia ndani mule kuna nini? Ndani uwanjani content zile za muziki au pandishe. Za ndani mule muziki ndani yenyewe. Za muziki. Wasanii. Jaribu kama kuna
Kama media center pale
Kama wasanii wanaimba imba. Tutaangalia wasanii sio mpira, wasanii nazungumzia performance.
Kwa wasanii.
Mimi na NX ni hivi huko. Kwa sasa kama hii itakuwa fupi tutatoa NX.
Ya kuvuta.
Ni X nayo hapa inavuta mpaka kule. Tafuta wa mwisho.
Tafuta mwisho basi, mimi nataka nitie.
Tafuta tu wa mwisho tukapeane material pale chap chap. Maana muda unazidi kwenda. Saa 7 watu waangalie. Inabidi nao tuivizie.
Ana kamba pamba hujaloba dada. Hapa hapa. Tunamtoa tu mtu kabla kae pale.
Hapo hapo. So wewe ukae upande huu, hiyo mwache akae upande huu. Hapo tuendelee.
Bwana mambo vipi? Kwema kabisa. Na kama umejitokeza kuja kupokea ubingwa wetu.
Unapata nirudie. Nirudie. Semaje? Ya kutoka nafasi ya Yanga. Atugombani nafasi ya pili, tunagombania kiatu.
Amgombani nafasi ya pili.
Tugombania ya pili ya tatu, maana kuna kina tatu kuna kina pili. Ila sisi tunagombania kiatu.
Kiatu gani iko?
Kiatu kuna kiatu gani? Kiatu cha Azizi.
Cha Azizi.
Nani?
Wote watoto wenu fresh mwaneno.
Maana Ni sawa, hiyo ni sawa, tukatai. Ni mtoto wetu, kakula kwetu. Kama na kwetu. Lakini yote kwa yote tunataka sisi kiatu. Huyo pili na tatu tuachie wenzetu. Sisi tayari. Sisi hata kama wewe Tabora akitufunga si fresh. Akitufunga fresh, ila asitufunge. Mfungo utaharibika.
Kiatu ndo mnashauku nacho.
Shida yangu mimi ni kiatu, kiatu.
Hautaki chochote.
Sitaki chochote. Maana kama bingwa mimi ndio bingwa.
Unataka kiatu.
Kwa hiyo nataka kiatu.
Wewe hata wenzako unataka kuonea huruma.
Sasa huruma ya nini kaka? Huruma nini?
Wapate upate vyote wewe.
Yaani hichi pesa ni kwa zamu. Unaelewa? Pesa ni kwa zamu. Hata mimi niliteseka. Niliteseka. Kwa malipo ni hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo usije miaka 10 utachukua kombe. Miaka 10.
Miaka 10?
Kwani Bugatti kasemaje? Bugatti kasemaje miaka ni miaka 10. Kwa hiyo tumeanza hivyo.
Ndio tumeanza.
Mara ngapi? Tatu. Ndio tunaenda hivyo.
Bado saba.
Bado saba.
Hii nguzo ni pointi yangu. Mpaka sana. Au sio? Sasa nikiwa na maana ya kwamba naomba kaa mstari mmoja. Kama umekuja sasa hivi, kaa nyuma, kaa nyuma, kaa nyuma, kaa nyuma. Ushaelewa? Na kuangalia hapa iko mbele yako. Kuangalia hapa iko mbele yako. Sawa? Ushaelewa? Kuangalia iko mbele yako. Mtu mbele yako. Mbele yako ndio wewe ndio. Umeona? Hapa kwa ndio maana ukiwa pesa tu. Nakwambia kuchukua pesa kuanzia wewe ukifika unapata pesa. Unaona vizuri? Tueleze kwamba hii ni best condition ya asili ambayo haina kemikali yoyote. Dukani shilingi 1000 kwa ambayo unachukua energy yako kwa pesa kubwa. Take your money bro. Asante. Westa mwingine. Tena sio. Hiyo pesa hapo.
Oh, anaje bi? Halo, kwenye line. Safi kwa poa.
Jamani, position ni nguzo yangu. Position ni nguzo, position ni nguzo. Naomba tukae mstari mmoja hapo. Position ni nguzo. Naomba usizuie biashara ya mtu. Chukua pesa. Chukua pesa.
Thank you. Mark.
Namba sifuri nyuma kidogo, namba sifuri nyuma kidogo. Namba ionekane, namba sifuri nyuma kidogo ionekane. Bado hawezi kuonyesha watu ambao wanunua ambao walikuwa. Naomba urudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Utaona wote, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo, nenda vizuri wale. Ukinunua nenda pale. Ukinunua nenda pale. Ukinunua nenda pale fasta fasta. Uweze kwenda sawa namna hiyo. Nenda kwa juu akachukua pesa ndugu yangu, fresh kabisa mbona?
Baba.
Chukua pesa yako.
Unaona hatari.
Chukua hela mzee. Chukua pesa wewe.
Hiki cha bei ndogo.
Chukua pesa.
25.
Asante.
Oh, anaona mnakimbiza.
Jamani, nimekwambia baba, nimekwambia usipapase.
Mimi ndo naanza jamani.
Sawa Manara? Usipapase ndugu yako Manara, au sio? Semaji la kimataifa. Semaji la Afrika. Unanunua pale shilingi 1000 na kuja hapa.
Geti D hapa. Tunagawana majukumu kaka. Wale majukumu yao kutangaza.
Ndio unapima tu wala usijali. Hesabu tu zako, hesabu tu. Mbona rahisi sana hiyo.
Tiketi bado hajarudi.
Sasa je. Sasa mimi naambia jamaa Mazari. Baba yangu. Hey! Angalia ulipoishia, angalia ulipoishia. Unaona pale? Baba, hiyo nguzo na kuanzia naomba msimpitie mpaka hiyo.
Inabidi ziende live.
Kwa upande wa juu msipitie zawadi jamani, au sio? Hiyo nguzo msishike kabisa. Tafadhali sana. Hiyo nguzo msishike kabisa.
Mbali ni helikopta iliyobeba kombe la Young Africans. Kama unavyoona watu ni wengi kweli kweli, na helikopta hiyo inazunguka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Wewe ni kubaki hapa hapa na kufuatilia kinaga ubaga kupitia zako kwa zako kwa furaha na muraha juu ya kile ambacho.